Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, visiwani Zanzibari, yani tarehe 6 ya mwezi Januari 2022 katika uwanja wa Amani majira ya saa 2:15 usiku. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars, ambapo timu hizi zote zinatokea Tanzania bara zikiwa zinashiriki Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023, ambapo kundi hili tunaona ni kundi B. Mpaka sasa kinara katika kundi hilo ni klabu ya soka ya Singida Big Stars wakiwa wamecheza mchezo mmoja dhidi ya KMKM, walifanikiwa kushinda bao 2-0, huku kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza KMKM wameshinda bao 1. Kwa hiyo kwa upande mwingine Singida Big Stars anakaa kileleni kwa kufunga mabao mengi. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu wa timu ya soka ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars ni kama fainali, kwa sababu mshindi kati ya Singida na Yanga Sports Club moja kwa moja atafuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club anaombea ushindi kwa Singida Big Stars kwa sababu amezidiwa mabao, huku Singida akiombea sare ama kwa upande mwingine akiombea kupata ushindi ili aweze kufuzu kwa 100%. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tuna mchezo ambao unakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Tunakujuza tu Singida Big Stars na klabu ya soka ya Yanga Sports Club zimekutana mara moja katika ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022-23, ambapo mchezo huo ulichezwa tarehe 17 mwezi wa 11 2022 katika dimba la Mkapa, na Singida Big Stars waliweza kufungwa bao 4-1. Ikumbukwe Mayele alifunga mabao matatu, Kibwana Shomari bao moja na bao la kufutia machozi la Singida Big Stars lilifungwa na Meddie Kagere. Kwa hiyo kwa upande mwingine Singida wenyewe wanakuambia huu ni mchezo wa kulipa kisasi mbele ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars, hebu gonga like, alafu nenda eneo la comments kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars. Sasa hiki ndicho kikosi cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambacho kimetangazwa na kocha msaidizi Cedric Kaze ambaye ndiye anayeiongoza Yanga Sports Club katika michuano hii mikubwa ya Mapinduzi Cup, akichukua kijiti cha Nabi ambaye kwa sasa yuko mapumziko. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kudaka Eric Jora. Eric Jora anakwenda kuaminiwa katika mchezo huu wa Mapinduzi Cup dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Big Stars. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 ni Abdallah Shaibu Ninja ambaye kwa upande mwingine watu wengi wanatarajia kuona mambo makubwa kutoka kwa beki huyu. Na beki wa kati nambari 3 atakwenda kusimama David Bryson ambaye kwa upande mwingine katika mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMKM aliweza kuperform katika hali ya juu. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Bacca, huku kwa upande wa fullback namba 5 mwingine atakwenda kusimama team captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ana uzoefu sana na mechi hizi kubwa. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, nambari 6 atakwenda kusimama Zawadi Mauya, huku namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abasi. Na viungo wa juu nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo, huku namba 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Lazarus Kambole, na nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Malikisha. Na striker katika mchezo huu namba 9 atakwenda kusimama Clement Mzize. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga mbele ya Singida Big Stars. Asante, bye bye.